Niwaulize wazazi, mnapokuwa mnalipa ada, huwa mnatoa na sadaka ya kulinda ile ada? Inaenda kwa mwingine, lakini hiyo ada ndio inahakikisha kwamba mtoto wako anasoma. Tafasiri yake ni kwamba unapotoa ada kwa ajili ya mtoto wako kusoma, ulitakiwa pia urudi kanisani na kutoa sadaka na kumwambia Mungu, nimelipa ada, ninaomba ada yangu hii isiende bure kwa huyu mtoto wangu. Ndio maana sasa unaweza ukakuta mtoto wako alikuwa na tabia nzuri, lakini alipoenda tu shuleni na kurudi ukakuta ni watoto wawili tofauti. Alipotoka kwako alikuwa na tabia nzuri, lakini baada ya kuwa amesoma huko aliposoma, amerudi tabia imebadilika kabisa. Lakini angalia, unalipa ada, unabaki una relax, haurudi kuja madhabahuni na kumwambia Mungu, nimelipa ada. Unajua maana ya kulipa ada? Ni kutafuta hatima ya mtoto, ni destiny ya mtoto inatafutwa pale. Unachokipenda lazima ukilinde. Unachokipenda lazima utafute namna ya kukilinda kisitoke kwenye mipaka yako, kitoke kwenye ulinzi wako. Ndio maana sasa wengine sasa hivi wamesoma lakini hawana faida kwenye familia zao, hawana faida kwenye nchi, hawana faida kwenye jamii, hawana faida popote. Kwa nini? Ulikuwa tu unatoa ada, lakini haukukumbuka kuja kumwambia Mungu, nimetoa ada.